Chama cha UDA kimetangaza kufanya uchaguzi wa viongozi wake kati ya mwezi Aprili na Agosti baadaye mwaka huu. Haya ni baada ya mkutano wa kamati ya mipango ya chama ulioendeshwa na Rais William Ruto ambaye ni kinara wa chama hicho, ambapo amefanya uteuzi na kumteua Anthony Mwaura na Veronica Kiberenge kuongoza bodi ya uchaguzi chamani. Anavyoarifu Daniel Kariuki, haya yanajiri baada ya vuta ni kuvute iliyotishia kusambaratisha chama hicho kuhusiana na uchaguzi.
Baada ya kusubiriwa kwa muda mrefu, hatimaye chama cha UDA ambacho ndicho chama tawala kinaandaa uchaguzi wake. Mapema Jumanne, Rais William Ruto alifika kwenye makao makuu ya chama hicho kuhakikisha kuwa anatoa mwelekeo kuhusu swala hili la uchaguzi. Rais ambaye pia ni kiongozi wa UDA akiongoza mkutano wa kamati ya kitaifa inayoshikilia usukani wa chama, waliafikiana kuwa uchaguzi utaendeshwa kielektroniki kaunti zote kati ya tarehe 25 Aprili na tarehe 24 Agosti mwaka huu.
The NSC was sitting to deliberate on the upcoming grassroots elections as well as the constitution of the party organs. As you are aware, the UDA is determined to conduct a free and fair grassroots election in all the 47 counties.
Chama vile vile kimemteua mwenyekiti wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA Anthony Mwaura kuwa mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi ya UDA, nafasi aliyoshikilia kabla ya UDA kupata ushindi wa uchaguzi uliopita, huku mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya umeme ya Kenya Power Joy Mdiko akikabidhiwa nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya kutatua mizozo ya uchaguzi chamani.
UDA party is committed and dedicated to ensure a just and prosperous nation through good governance, nurturing the right political atmosphere for businesses and industries to thrive, foster political stability with a view to releasing the bottom-up economic transformation agenda for the greater good of the welfare of the people of Kenya.
Tumeweza kuweka kamati zote ambazo zinafaa zisimamie uchaguzi huu. Kamati ya National Elections Board, vile mwenyekiti amesema, imetungwa na hiyo ndio itaendesha uchaguzi sasa.
Chaguzi hizi zitafanyika kwa awamu nne, huku chama kikisisitiza kuwa zitakuwa ni za huru na haki kaunti zote nchini. Chaguzi hizi zilitarajiwa Disemba mwaka jana, ila zikaahirishwa hadi Aprili mwaka huu baada ya siasa chamani kuhusiana na uchaguzi hizo, huku baadhi ya wanachama na viongozi haswa kutoka eneo la Mlima Kenya wakionekana kutoridhishwa na maandalizi na hata kutaka kuondolewa kwa kipengee ambacho kilipendekeza nafasi tatu za naibu kiongozi wa chama. Daniel Kariuki, KTN News, katika makao makuu ya UDA.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu.